Na tena kazi hiyo tena wakati naifanya tena sina Ile Yesu amenipa nasema asante.
Amani.
Basi tosha. Hiyo mambo mengine ataleta mwenyewe. Sema utafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, na mambo mengine yote yatawafuata.
Amen.
So wewe hauna wakati wa kusoma maandiko, kuna wakati kutoka kule uanze kufikiria mchango umeangushwa umeshukishwa na lori wapi? Niende nibebane nipate. Wewe ni nini nakusumbua lakini? Si ujiulize tu na ukae chini. Hauna hekima. Hauna hekima. Hekima ni kutuliza. Tuko pamoja? Katika kukaa na hata una wakati wa kukaa kufikiria kuhusu maisha yako, unahitaji nini? Ni nini pahali umelemewa? Hauna wakati wa kufikiria. Wewe ukitoka kazi hii umepata nyingine hii. Ukitoka hapa unafikiria ile mpaka usiku tena unaenda kukesha. Ni nini? Ni nini nakusumbua? Si ujiulize ni nini nakupeleka kwa maisha. So walio na utulivu ndio watakaopata raha nafsini mwao. Walioridhika ndio watakaopata raha nafsini mwao. Lakini wale wasioridhika wataendelea kuwa na mashaka, hofu na vitisho vitakuwa vinasikika masikioni mwao. Wakikaa wanasikia tu kama kuna hatari inakuja. Yaani wanakaa kila wakati wako alert. Kama wanasemanga at ease, sielewi. Unajua mimi sijawahi kuwa wanaitwanga wanajeshi ama scouts. Kila wakati yako standby. Tumsifu Yesu.
Amen.
So maisha ya mwanadamu ni yeye ajiunganishe na Yesu. Unapokuja kwa Yesu anakupatia hekima. Tena yeye anakupatia ujasiri. Hata mtu akikuja kuambia kitu na hauna ukamwambia hauna, hawezi kuwazia mabaya. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa unasema watanisema vibaya. Oh, sijui wataniona mimi sasa mimi. Na wewe. Hai. Hey. Yesu ndio mponyaji wa nafsi za watu. Haleluya.
Amen.
Unamtumainia yeye atakuponya. Tunamwamini atatuponya. Yeye ndiye anayetusaidia. Yeye ndiye anayetutetea. Yeye ndiye anayetusaidia maishani. Maana unajua ulimwenguni umejaa kila namna ya hatari, kila namna ya hofu, kila namna ya mabaya. Lakini walio katika Kristo wamefananishwa na walio ndani ya safina. Gharika, watu wanalia huko nje, lakini wao wamekuwa mahali pazuri, mahali pa salama, wametulia. Mfano mzuri ni wakati Yesu Kristo alipokuwa akitembea juu ya bahari, bahari ilianza kuchafuka, yeye akawa anaendea kwa wanafunzi wake kwa miguu juu, akiwa akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi wale, upepo ulikuwa mbishi, lakini yeye alituliza bahari. Na kwa sababu ile wanafunzi waliokuwa katika hicho chombo walikuwa salama kwa sababu walikuwa katika imani. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
So wewe unapokuwa katika imani hautakuwa na mashaka. Na huwa usikia kama Kristo hayuko hapa, ako mbele anaku. So kuna wakati walikuwa naye kwa chombo. Chombo kikaanza kutaabika, si ndio? Na walifanya nini? Walijaribu kumwaga maji je, si ndio? Walikuwa wanategemea akili zao, si ndio? Ndio maana akauliza imani yenu iko wapi? Yaani unaacha imani mpaka unaanza kutegemea akili. Na kwa ulimwengu huu wenye akili ndio wanakuvanga mapema. Wenye akili ndio wanaonekananga wananawiri, lakini kumbe ni kama inaitwaje?
Litoto.
Litoto. Inakuwa inanona inasema, hey, ile mboga ni mzuri. Ngoja jua iwake siku mbili, hakuna kitu pale. Imeenda. Ndio hao. Tuko pamoja?
Amen.
So unapokuwa katika imani, we mngoje. Kristo ameenda kuletea jibu lako, anakukujia. Ama ako na wewe, anangoja umwambie ili akufanyie. Tuko pamoja?
Yeah.
Yeye ni mwaminifu na anatupenda na anatusaidia na anatutetea. So akili hiyo ikae ndani yako. Akili hiyo ikae ndani yangu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lake. Moyoni mwangu nimeliweka neno lake. Amri zake ni taa ya miguu yangu na nuru ya maisha yangu ni neno lake. Nami namtumainia kwa sababu yeye ndiye anaongoza njia zetu. Yeye ndiye mtetezi wetu. Anatujua. Anatujua, anatupenda, anatuwezesha. Yeye ni mwaminifu. Umuite tu. So usianze kuitwa mzuri kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya upumbavu wako. Na ukaumia huko nje watu wanacheka, umewalisha huko wewe unalala njaa. Sijui kama unaelewana. Ndio tunafundishana. Sio mimi nikupe unisukume kwa ukuta mpaka nikupatie, mimi niingie kwa madeni. Hapana, nakukataza. Kama niko na kitu naona ni extra, ndio nitakupatia.
Nitakupatia.
So tusidanganyane hapa ati we hakuna mvua ya pesa inanyeshanga, hakuna. Mvua ni ya maji. So kuna mvua itanyesha. Sikia, ile kidogo unapata ukijipanga vizuri unapata raha, unapata amani. Lakini ile kidogo unapata ukianza kujiaibisha, watu wakianza kujiaibisha vitu kwako, utakuwa na maumivu. Hata hiyo kazi utaona hata huna haja hata kufanya. Unaanza kusema hata sijui nivute tu hiyo kazi. Na ukivuta wale wenye walikuwa wanajiaibisha vitu wanaanza kusema, ni kweli umefanya hiyo kazi hiyo muda yote, ni nini ushaifanya? Sasa huyo mtu tena ndiye anaanza kupiga vitu. Ashindwe shetani kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa mtu ndiye alikuwa anakusumbua. Haya, kazi imeisha. Ni kweli unasema. Ni kweli ulifanya nini kwa hiyo kazi hiyo miaka yote umefanya kazi? Unauliza nani? Unauliza nani? Tuko pamoja?
Mm.
So Yesu Kristo asaidie kanisa lake. Wanaolisikia neno lake wasambaze ujumbe huu, wapelekee na wengine wapate kuamini. Maana ninajua hata wewe unayosikia wewe, wewe unayosikia hii injili hii. Kama unaona inakuumiza sana, wewe hapo kwa simu wewe najua unanisikia. Hii ujumbe ukiona inakusumbua, pasia na mwingine itamfurahisha. Maana ninajua sio wote wanaolipenda neno lake. Maana sio wote wasemao Bwana Bwana wataurithi ufalme wa mbingu.
Mbinguni.
Yesu Kristo hakuwa anamaanisha ati sasa ati wanamuita Bwana. Anamaanisha sio watu wasikia injili wanaiamini kwa lugha nyingine. Yaani ulikuwa unangoja Yesu akwambie hivyo. Sio watu wanaosikia injili wanaamini. So kama huamini mpendwa, tumia mwenzako, share it to your fellow colleague, naye aamini, uone maisha yake ikibadilika. Alafu atakuja kuambia ile nini ulinitumia imenisaidia. Wewe endelea kuwa mdhamini wa watu, endelea kujiingiza kwa madeni huku ukisema unangoja Yesu akutoe kwa vifungo zenye unajiweka mwenyewe, alafu unabaki ukilia hapa ukisema ninateseka, ninaumia, Yesu ameniacha. Na wewe mwenyewe ndio umemwacha ukategemea akili zako. Usitegemee akili zako, mtumainie Bwana. Naenda kusoma kitabu kimoja. Tufunge. Mtu akikwambia nisaidie, nisaidie, my friend. Wewe unafikiria kama huna mimi niko nayo. Hapana, sio tunakunyima. Tuko pamoja. Lakini tunaangalia, we are balancing the matter.
Mm.
We are balancing the matter. Hiyo kubalance matter ndio inaleta shida. Ndio unakuja kupata mtu atakuwa mzuri, atakuwa anaonekana anaitwa mzuri huko nje, yeye mwenyewe anaumia, yeye mwenyewe anaudhika, yeye mwenyewe hata wakibisha hodi anashindwa, sasa ni nani huyu anakuja kunidai? Hey. Maana huyu amejiaibisha kwake, mwenye amejiaibisha kwake ni mtu wa kwake nyumbani ama ni mtu wa kwao. Haya, na huyu mwingine na mwenye huyu naye sasa ndiye alienda kumkopa sasa. Sasa amekuja kudai yake. Haya, utafanyaje? Na hujapata pesa. Hata yeye mwenyewe anajua tu unalipwa lini, hata pengine huko kazini, pengine ulikopa kama uko kazini, sasa hauko kazini. Haya, utamfanyaje? Wewe unaona ni shida unajiletea.
Mm.
Methali 3:5 inasemaje?
3:5. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote.
Anza kuanzia tu mstari wa kwanza. Maana ninataka wasikilizaji waelewe.
Mwanangu, mwanangu, usisahau sheria yangu,
Ehe. Mwanangu, usisahau sheria yangu,
bali moyo wako ushike amri zangu.
bali moyo wako uzishike amri zangu.
Maana zitakuongezea wingi wa siku
Zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe.
Rehema na kweli zisifarakane nawe.
Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Ndivyo utakapopata kibali na akili mzuri.
Nzuri.
Unajua sasa usipotegemea kama kuna akili nyingine unafikiria kando na neno, pole. Hiyo ni akili mbaya. Sasa umesikia? Ukiweka neno ndani ya moyo wako utakuwa na akili mzuri. Endelea.
Mbele za za Mungu na mbele za mwanadamu.
Watakukubali, watasema huyu ni aliye juu. Watakupenda wenyewe. Usianze kujipendekeza kwa watu. Hapana, ati unataka uitwe mzuri ati kwa sababu unakopesha pesa. Wapi? Kwanza hao wanakula pesa yako ndio watakusema vibaya. Lakini kama wewe utamtegemea Yesu Kristo na kumtumainia yeye, hata kama wanakuita mbaya, wewe utakuwa na amani. Tuendelee.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Usizitegemee akili zako mwenyewe. Ndio nilikuwa nakwambia. Usitegemee akili zako mwenyewe. Wewe unajua tu njia za kupata madeni ni nyingi. Hata sasa nikisema nataka tu madeni, sasa nachukua hii simu, halo, nitumie hapo 2000. Halo, nitumie hapo 3000. Zinakuja. Sasa hapo ni kutegemea akili. Lakini ninamcha Bwana. Nikianza kufuata akili, unajua nikianza kutegemea tu akili, ndio kumcha Bwana kuondoka ndani yangu. Kwa lugha nyingine unamaanisha hivyo. Unapoanza kutumia akili yako, kumcha Bwana kunaondoka.
Naondoka
So afadhali kumcha Bwana kukae, akili zikae
kando.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye ataonyesha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Umche Bwana, ujiepushe na uovu. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja. So maandiko yamesema usitegemee akili zako. Sheria ya Bwana iko ndani ya moyo wako. Ihifadhi, ifunge shingoni mwako, isiondoke. Unajua kuna watu ni wapumbavu. Watu ni wapumbavu. Upumbavu wao ni nini? Wamechukua necklace wameweka shingoni. Badala wachukue amri za Yesu wazifunge shingoni, wamechukua nini?
Necklace.
Necklace. Sijui spider, sijui love, sijui nini, sijui kobe, sijui butterfly, sijui mosquito. Nasikia kuna mwingine paka aliweka hata amechonga mosquito ameweka. Hey, what is wrong with this world? Sasa badala ufunge amri za Yesu shingoni, unajua hiyo pia ni kutoelewa maandiko. Nani sasa unaona? Wao wanafikiria ni hivyo. Sasa wataendelea tu kufunga sababu hawaelewi, lakini wanaojua neno watajua. Na hii ni siri, tutafungua siku nyingine. Barikiweni sana. Siku nyingine tukipatana kwa neema ya Kristo tutakuwa pamoja, tutakuwa pamoja. Mbarikiwe. Umestopisha?